Mimi naitwa Agnes Martin.
Agnes. Mpangaji alihamia hapa lini?
Tarehe 17
Ya mwezi wa ngapi?
mwezi wa 7 huu.
Mwezi wa saba. Eh.
Juzi eti bado hajawahi hata kuja tena hapa.
Na alikuwa anajishughulisha na nini?
Ya, kwa kweli hilo nimemuuliza, akaniambia anafanya kazi ofisi hao watu wa utalii, naitwaje ofisi ya kitalii, tours, ofisi ya tours.
Tours. Na sasa jana kilitokea nini usiku?
Hatujui, asubuhi ndio tumesikia binti analia. Huyo binti anayelia ametumwa kutoka ofisini kwa yule binti, nafikiri anafanya kazi pamoja na yule dereva. Nimeambiwa ndiye anayemletaga, anayempelekaga kazini, dereva Toyo ndio huyo akatumwa, maana si anapajua hapa.
Dereva Toyo.
Na huyu binti kama anafanya kazi naye sijui, au inawezekana, maana mbona wamekuja naye. Sasa walipokuja sasa sielewi ufunguo sasa amepata wapi wa kufungua hiyo binti, ufunguo wa kufungua hapo mpaka wakaingia, amepata wapi sijui.
Na yeye marehemu alikuwa hajaolewa. Alikuwa haishi na mwanaume ndani.
Anakuja usiku eti anakuja si baada, si tunaingia saa 1 ndani, giza ikiingia tunaingia ndani. Ye kama anakuja saa 2 au 3 hatumuoni. Kitakachotuonyesha sisi ni mwanga. Kwa sijui sasa. Lakini taarifa tuliyopata kwa huyo aliyekuja, yule msichana aliyekuja, ni kwamba walikuwa naishi na huyu mtu, ikawa wamegombana, sijui hawaishi vizuri, wamekuwa katika utata. Sasa ndio huyu akaondoka kaja kupanga hapa.
Akaja kupanga hapa.
Sasa alipokuja kupanga basi akakuta hata ndio nyumba ilikuwa inafanyiwa repair ya kuondoka kwa wengine. Tukaambia usi unachelewa, tumetoa hao aliokuwepo ni wadada, tumewatoa kwa sababu wanakuja saa 8, saa 9. Sasa sisi hatutaki wanatusumbua kwenye usingizi. Sasa we kama unaweza kukaa hapa saa 3 mwisho, umechelewa sana isizidi saa 4. Basi ndio tukampokea, lakini sio kwamba baada ya kuingia hapa kuna kuonana tena, hamna.
Na alikuwa kweli anarudi mapema.
Anarudi sijui juzi tumeona hajarudi mapema, sijui jana tumeona giza nyumba.
Na huyo bwana wake aliyegombana naye aliwahi kuja hapa, labda mkawa mmemuona kabla ya leo?
Hamna, hatumfahamu wala hatujamuona.
Sasa mlijuaje kama huko alikotoka aligombana na mume wake?
Alitueleza huyu dada huyu aliyetumwa na ofisi leo, wametumwa, sio kwamba anajua, sijui, sio kwamba anajua hayupo, wamemtuma kwa nini hayuko kazini.
Yeye rafiki yake. Labda ana ufunguo labda.
Inawezekana ana ufunguo au ni popular au ni mkubwa katika madaraka, ndio wakatumwa.
Okay.
Sasa ndio sasa tulisikia, mimi nimelala naumwa, kwa hiyo siamki mapema. Ile kilio cha huyo dada ndio kimetuamsha. Sasa tulipoongea naye ndio anatoa hiyo hadithi.
Okay.
Ndio tukatoka nje kutoa ripoti, kutafuta watu ambao wanaweza kuwasiliana na ofisi.
Kwa hiyo sasa huyu rafiki yake aliona kwamba yule mwanaume aliyetengana na rafiki yake jana usiku alikuwepo nao, alikuwa anamsumbua kiwango ambacho labda anahisi ndo anafanya hilo tukio.
Samehe, sijaelewa swali.
Yaani yule mwanaume yule aliyesababisha akahamia hapa, kwa nini anatajwa tena hapa kwamba labda ndo anahusika na hilo tukio?
Usifanye ndefu. Yupi? Natajwa kwa sababu ndio adui aliyetambulika.
Ndio mtu alikuwa na ugomvi.
Kilichomfanya kuondoka ni huyo. Au nilikuwa nafikiri labda wamekutana nje, maana sasa kwa nani amefungua geti na yeye ndiye ana ufunguo? Kwa hiyo inawezekana wamekuja wote wawili.
Sasa labda saa ya kurudi ya kutoka zimefungwa, wakaingia ndani. Inawezekana wakakaa huko ndani. Sasa ikatokea kugombana upya tena, nafikiri ikatokea labda hivyo. Sasa katika kugombana ikawa kubwa sana kwa huyo mwanamume, akaamua kumuua.
Na hapa nyinyi mna wapangaji wangapi?
Sisi kwa sasa hivi tungetakiwa tuwe na wapangaji wa ndani wanne, lakini tuna mmoja, huyu wa pili, huyu hapa kwetu jirani, ambao anasema hatujasikia hata kelele. Na tuna wa mwisho ambaye hajaingia bado. Na mwingine ni mwanajeshi, nafikiri amepangiwa mbali kikazi, kwa hiyo haishi hapa.
Je, wewe ni mwanafunzi uliyemaliza form 6 au diploma na unaifikiria mbali? Je, azima yako ni kusoma katika chuo kikuu cha kimataifa na kupata uzoefu wa dunia nzima na kufungua fursa zisizo na mipaka? Eurasia iliyosajiliwa na TCU ni mshirika wako unayemwamini hapa hapa Tanzania. Sisi ni wataalamu wa kuunganisha wanafunzi wa Kitanzania wenye malengo na vyuo vikuu bora na kozi bora zaidi duniani kote, kuanzia China, India, Malaysia, Canada, UK na kwingineko. Tunatoa mwongozo wa kibinafsi kwa kila hatua, kuchagua kozi sahihi, kurahisisha maombi, kupata scholarships na hata kusaidia masuala ya visa. Usiruhusu ndoto zako za kusomea kozi unayoipenda zibaki ndoto. Tembelea Eurasia leo usomee kozi sahihi ya ndoto zako. Tupo Sky City Mall, floor ya 4, barabara ya ardhi, karibu na Mlimani City. Na kwa Dodoma tupo karibu na ofisi za mkuu wa mkoa. Kwa mawasiliano zaidi 0765 627 770 au 0663 482 323. Eurasia, tutakuunganisha na tutakusimamia.